Maafisa wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC hii leo waliandamana jijini Nairobi.
Ziende kukomboa nchi.
Kisa na maana ni kuwa kwa msimamizi wa uchaguzi wa eneo bunge la Embakasi Mashariki Daniel Musyoka.
Sasa natoa roho yangu.
Mwili wa mwenda zake ulipatikana Oloitoktok, kaunti ya Kajiado, siku chache baada ya kupotea kwake.
We are tired of intimidation by the political class. We want this message to go straight to the political class that we are also human. We do not want to be intimidated. We do not want to be harassed in our tallying centers. We have had some of us who are even beaten, physical fight in the tallying centers, yet they were simply doing the role that they are mandated to do by the Constitution.
I was present during the autopsy of Daniel Musyoka, and the way he met his death, that should not happen to any Kenyan for any reason. It was totally uncalled for. It is totally unacceptable. And we can't continue as a country in this direction.
More power to elected officials, more power!
Wamelalamikia pia kupigwa risasi kwa aliendesha uchaguzi katika kituo cha Towid, eneo bunge la Eldas, Mohamed Ahmed Kanyare. Kanyare alipigwa risasi mara tatu mguuni, madaktari wakilazimika kukata mguu huo.
We even have presiding officers who manage elections at the polling centers. We had one of them in Eldas constituency who was shot at his leg, and today he has lost one of his legs.
Maafisa wa IEBC wamesema licha ya hayo bado baadhi yao wanazidi kupokea vitisho hata baada ya uchaguzi kukamilika.
We also condemn with the highest term possible the execution of ROs, disappearance of election officials, abductions and threats. And with this, we also condemn misinformation and creation of pseudo accounts purported to belong to the IEBC officers.
Aidha, wamemkumbuka Chris Msando, afisa wa IEBC aliyeuawa kinyama katika kipindi cha uchaguzi wa mwaka 2017. Familia, marafiki na maafisa wa IEBC wakifanya ibada ya wafu ya Daniel Musyoka katika kanisa la AIC jijini Nairobi kabla mazishi yake kufanyika hapo kesho eneo bunge la Mwala, kaunti ya Machakos. Giverson Maina, K24, Nairobi.